Na Mbezi. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele lenye limeandika Lowassa Magufuli waishukia TANESCO. Ni habari hiyo inapatikana ukurasa wa pili. Kikwete ahutubia bunge Kenya. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4. Na nitakusomea habari hizo zikitokea ukurasa wa kwanza. Lowassa Dr. Magufuli. Wagombea urais kwa tiketi za vyama vya Chadema na CCM jana waliungana kuzungumzia tatizo la umeme walipoahidi kuwashughulikia wahusika endapo mmoja wao ataingia Ikulu wakati walipokuwa wakihutubia kwenye mikutano tofauti ya kampeni jana. Na ukurasa wa 4 kuna habari ambayo inasema JK hutumia bunge Kenya asema mgombea wa CCM atashinda urais. Rais Jakaya Kikwete ameliambia bunge la Kenya kuwa na uhakika mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli atashinda na kwamba ataimarisha zaidi ushirikiano baina ya Tanzania na Kenya na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nikiendelea kuangazia yale ambayo yameandikwa, NEC kuzindua dawati la kuhakiki taarifa. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema Jumamosi ijayo itazindua dawati maalumu litakalotumiwa na wananchi kuhakiki taarifa zao kabla ya siku ya kupiga kura. Na habari nyingine nasema DP yataka uchunguzi zaidi kifo cha Mtikila. Siku moja baada ya polisi kutoa sababu za kitaalamu za kifo cha mwenyekiti wa chama cha Democratic DP Mchungaji Christopher Mtikila, chama hicho kimelitaka jeshi hilo kufanya uchunguzi wa mazingira ya ajali na kuweka hadharani, kikidai kuwa kimebaini kuwa kina harufu ya kisiasa. Na ukurasa wa 5, tafiti za uchaguzi hazijaamua mshindi, yasema UN. Zikiwa zimebaki siku 17 kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika nchini, huku kampeni zikiendelea kupamba moto, Umoja wa Mataifa UN umesema tafiti zilizofanywa juu ya mbio za urais hazitoshi kutoa picha halisi yatakayeibuka na ushindi. Hilo ni gazeti Mwananchi. Kwa upande wa gazeti Habari Leo lenye ukurasa wa mbele limeandika DP watilia shaka ajali ya mchungaji Mtikila, Magufuli hapa kumwenzi Sokoine, asema atarudisha hadhi ya Monduli ya enzi hizo, ataka pia heshima ya Arusha kimataifa irejee, adai kasi yake ya ukuaji inadumazwa na maandamano. Ni habari hiyo inapatikana ukurasa wa pili, pamoja na hii semayo Kikwete aaga Kenya ahutubia bunge. Na moja kwa moja na kusomea habari hizo. Magufuli hapa kumwenzi Sokoine. Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli amesema endapo uchaguzi utafanyika leo atashinda kwa 80%, lakini akasema anachokifanya sasa ni kupita kwa wananchi ili kuongeza idadi ya kura kufikia asilimia zaidi ya 90. Kikwete aga Kenya kwa kuhutubia bunge. Rais Jakaya Kikwete amerutubia bunge la Kenya na kuaga wananchi wa Kenya, huku akisisitiza ushirikiano kati ya Tanzania na Kenya kwamba utadumu milele. Na ukurasa wa 4 kuna habari kutokea ukurasa wa kwanza, DP watilia shaka ajali ya Mtikila. Chama cha Democratic Party kimesema kimesikitishwa na mazingira yaliyosababisha kifo cha mwenyekiti wa chama hicho Mchungaji Christopher Mtikila. Na ukurasa wa 3, Waziri Kigoda ni mzima. Serikali imekanusha uvumi uliosambazwa na kuenezwa katika mitandao ya kijamii na baadhi ya vyombo vya habari hapa nchini zinazodai kwamba waziri wa viwanda na biashara Dr. Abdalla Kigoda amefariki dunia nchini India kuwa sio za kweli. Kenya kununua gesi nchini. Rais Uhuru Kenyatta amesema nchi yake itakuwa mteja wa gesi ya Tanzania mara itakapoanza kuuzwa nje baada ya uzinduzi unaotarajiwa kufanyika Mtwara Jumamosi wiki hii. UN yapongeza mchakato uchaguzi mkuu. Mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini amesema Tanzania inafanya vizuri katika mchakato wa uchaguzi na imani yake ni kuwa utamalizika kwa amani na utulivu. Na ukurasa wa 5, wataalamu washauriwa wakutane. Taasisi ya utafiti ya magonjwa ya binadamu NIMR imesema ipo haja ya wataalamu kukutana kutafuta mbinu za kumwangamiza mdudu mbu kutokana na madhara yake kwa binadamu. Wizara madereva Sumatra wakutana kufuatia agizo la Rais Jakaya Kikwete la kuhakikisha kero za madereva nchini linamalizwa. Wizara ya Kazi, Ajira, Mdhibiti na Usafiri wa Majini na Nchi Kavu Sumatra zimekutana chama cha madereva nchini kujadili namna ya kumaliza mgogoro huo. Kampuni 7 zafungiwa zabuni. Hilo ni gazeti Habari Leo. Kwa upande wa gazeti Majira, ukurasa wa mbele lenye linaandika TANESCO jiandaeni kuwajibika, asema Lowassa.
Akerwa na tatizo la katika umeme, aitaka NEC ihakikishe wanafunzi wanapiga kura, azuru kaburi la mzee Kisumu. Ni habari inapatikana ukurasa wa 4, lakini kuna habari semayo mimi ndiye rais ajaye, nipeni kura zenu, asema Magufuli. Alieneza uzushi wa CDF JWTZ akamatwa. Na habari hizo pia zinapatikana kwenye ukurasa wa 4 gazeti Majira. TANESCO jiandaeni kuwajibika, asema Lowassa. Mgombea urais wa Chadema na Ukawa Edward Lowassa amesema tatizo la kukatika kwa umeme nchini linamshangaza sana, na sababu ambazo zinatolewa na uongozi wa shirika la umeme nchini hazina mashiko, hivyo akiingia Ikulu atawawajibisha wote wanaokata umeme bila sababu. Mimi ndiye rais ajaye, asema Magufuli. Mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli amesema kwamba wakazi wa mkoa wa Arusha watakuwa wamepoteza muda kama hawatapigia kura wapinzani, kwani uchaguzi mkuu ukifanyika sasa yeye atapata ushindi wa kishindo na kuunda serikali ya awamu ya 5. Na habari nyingine nasema uteuzi wa JK ni sahihi, Kigoda yuko salama. Serikali imesikitishwa na taarifa za uchochezi zilizotolewa na baadhi ya vyombo vya habari nchini kuhusu uteuzi wa wakuu wa wilaya ambao umefanywa na Rais Jakaya Kikwete na uzushi wa kifo cha waziri wa viwanda na biashara Dr. Abdallah Kigoda. Ibada kufanyika Jumamosi si ajabu, nasema kanisa Katoliki. Alieneza uzushi wa sumu kuhusu CDF akamatwa. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamshikilia kwa mahojiano mtuhumiwa anayedaiwa kutengeneza maneno ya uzushi na kuyasambaza katika mitandao ya kijamii juu ya mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Davis Mwamunyange kulishwa sumu. Nishati endelevu siri ya mafanikio Afrika. Nchi za Afrika Mashariki, Tanzania ikiwa mojawapo, zinatakiwa kuwekeza zaidi katika nishati endelevu ili kuwa chachu ya maendeleo ya uchumi na ustawi wa jamii. Hilo ni gazeti Majira.